Bwana Yesu asifiwe na kusalimia tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi naitwa Mchungaji Elijah, ni mwanzilishi wa huduma za Kisima cha Uzima. Leo nataka tuendelee tena na mwendelezo wa masomo yetu yanayohusiana na maagano ya damu, lakini leo tutakuwa na kipengele kinachozungumzia kuhusu faida za matumizi ya damu. Faida za matumizi ya damu. Last time nilifundisha kuhusiana na damu ya Yesu kwamba kuna tofauti kati ya damu ya Yesu na damu ya mwana-kondoo. Damu ya Yesu ni ile mzao wa mzabibu ambayo maandiko yanaanza kuelezea kwenye kitabu cha Waebrania ile 12 mstari wa 24 ya kwamba na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu yake ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Abeli, kwamba Yesu alikuja lakini alikuwa pia ni mjumbe wa agano la damu, kwamba alikuja ni mjumbe wa agano la damu. Alafu andiko linasema mjumbe wa agano jipya la damu, na Yesu mjumbe wa agano jipya la damu. Maana yake alikuja aka create agano jipya la damu, alafu damu hiyo ni ya kunyunyiza sasa, na hiyo damu inanena mema kuliko ile ya Abeli. Damu hiyo ambayo Yesu alikuja kuwa mjumbe wake kwenye kitabu cha Yohana ile tunaona kabisa 15 mstari wa kwanza kwamba alijifananisha na mzabibu, na tukaprove kupitia scriptures nyingi sana kwenye kile kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 11 tukaona ya kwamba mzabibu unayo damu, kwamba mzabibu una damu, kwamba yale maji maji ya mzabibu yanahesabika kama damu. Lakini kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 9 mstari wa 8 na kuendelea tukaona ya kwamba yale maji maji ya mzabibu ambayo sasa ni damu ya zabibu huwa yanamtukuza Mungu na wanadamu. So tukaangalia mengi sana last time. Leo nataka niongelee kuhusiana na issue ya matumizi ya damu. Tutajifunza faida 9 za matumizi ya damu. Kumbuka, mtu ni roho na alinunuliwa kwa damu, sio damu ya Yesu bali damu ya mwanakondoo. Tutaelewa kuhusiana na hizi faida 9 za matumizi ya damu. Namba 1, faida ya kwanza ya damu ya mwanakondoo ni kununuliwa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9, maandiko anasema Kristo alichinjwa akamnunulia Mungu watu kwa damu yake, watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa na taifa. Kwamba yeye huyo Yesu alichinjwa akamnunulia Mungu watu kwa damu yake, kwamba ile damu iliyotoka mwilini mwake ilimnunulia Mungu watu, watu ambao ni mimi na wewe tulinunuliwa kupitia damu yake Kristo Yesu, ambao ni damu ilitoka mwilini mwake. Sasa sio ile damu ambayo ni ya agano jipya ambayo ni ya mzao mzabibu, hapana. Damu iliyotoka ndani ya mwili wake ndio iliyotununua roho zetu tu, zimenunuliwa kwa ajili ya Mungu. Lakini pia maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28 ya kwamba huyu huyu Kristo Yesu alimnunulia Mungu kanisa, kwamba kanisa limenunuliwa kwa ajili ya Mungu, kwamba sisi ni kanisa lakini tumenunuliwa na damu, kwamba kanisa limenunuliwa. Kanisa ni mtu, sio jengo. Kanisa sio jengo, bali ni mimi na wewe ndio tunaitwa kanisa. Hata siku ya mwisho atakapokuja Bwana Yesu, hata kuja kuchukua majengo, anakuja kulichukua kanisa ambalo ni mimi na wewe. Okay, namba 2. Namba 1 nimesema kununuliwa kwa damu na nimekupa maandiko yake hapo. Namba 2 ni ukombozi kwa njia ya damu. Ukombozi ni kukikomboa kitu kutoka sehemu ya hatari na kukileta sehemu salama. Kukombolewa, ukombozi, redemption, ukombozi. Kwa hiyo kwenye kitabu sasa cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, lakini pia kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 7 pana maelekezo mazuri sana kuhusiana na ukombozi. Nikianza kulitazama andiko hilo la waraka kwanza wa Petro 1:18-19, utaona maandiko yanasema Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, sio kwa fedha wala sio kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo asiye na hila wala waa, yaani ya Kristo, ili mpate kutoka katika mienendo yenu isiyofaa mliyopokea kutoka kwa baba zenu. So tumekombolewa si kwa damu ya Yesu, bali kwa damu ya mwana-kondoo ambayo ni damu iliyotoka mwilini mwake. Kwa hiyo damu ya mwana-kondoo ni damu ambayo inatumiwa kiroho. Damu ya Yesu ni damu inayotumiwa kimwili kwa njia hata ya meza ya Bwana. Ile inaitwa damu ya Yesu. Damu ya mwana-kondoo ni damu iliyotoka mwilini mwake ambayo inatupa ushindi na mambo mengine ya kiroho. Kwa hiyo unapotumia damu ya Yesu kwenye mambo ya kivita ya rohoni ni sawa na unapoteza muda, kwa sababu hakuna kitakachotokea. Namba tatu ni ushindi. Kwa hiyo tumepata ushindi dhidi ya shetani kwa nguvu ya damu, lakini damu ya mwana-kondoo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11, maandiko yanasema nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo. Kwamba walimshinda malaika Mikaeli na malaika zake walimshinda shetani kwa njia ya damu, lakini damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo hiyo damu ya mwana-kondoo iliyotununua namba moja, ikatukomboa namba mbili, alafu inatupatia ushindi kwamba tunaitumia damu ya mwana-kondoo kumshinda shetani. Sasa unakuta mtu mwingine ameokolewa na Yesu na yupo kwenye wokovu zaidi ya miaka 20, 70, anaomba eti nawashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu napigana nao kwa damu ya Yesu. You waste your time my dear. Damu ya Yesu inatumika mwilini, inatumika kwenye maagano ya mwilini kabisa, kwenye meza ya Bwana. Ile ni damu ya Yesu ambayo ni mzao wa mzabibu. Lazima unapoomba uombe kwa akili. Ndio maana Mungu ametupa akili, ufahamu wa kulielewa neno lake through Holy Spirit. Usipolielewa neno la Mungu linaongea ni, usipoelewa contents, undani wa neno la Mungu kwamba ni nini kinaelezewa ndani ya lile neno, utakuwa unapotea. Ndio maana maandiko yanasema tunaomba tufanikiwe, sasa tunaomba vibaya. Kwa hiyo damu ya mwana kondoo iliyotoka mwilini mwake sasa, yani ukisema nakombolewa kwa damu ya Yesu, ukapigana kwa damu ya Yesu, utakuwa unapoteza muda. Manake kwanza utakuwa huijui thamani ya damu iliyotoka ndani ya mwili wa Kristo. It means unyenyekevu wake ulikuwa ni wa bure, kunyenyekea kwake mauti ya msalaba kama mwanakondoo itakuwa ni wa bure, kwa sababu unaitumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni ile damu ya mwilini ambayo ni mzao wa mzabibu, inatumika hata kwenye meza za Bwana. Ile inaitwa damu ya Yesu, ni mzao wa mzabibu, inatumika mwilini. Ile haitumiki rohoni, inatumika mwilini kwa ajili ya kuharibu maagano ya mwilini. Ndio maana maandiko anasema damu hiyo una uwezo hata wa kunyunyiza. Kwenye Ibrania 12:24, hiyo damu una uwezo wa kuitumia kuharibu hata maagano ya makafara ya damu waliotoa kwenu huko. Una uwezo wa kutumia ile damu ukanyunyiza kwenye ardhi, ukasema kabisa kwa jina la Yesu, damu yoyote iliyomwagika kwenye ardhi ikanuizwa kinyume na maisha yangu na iharibu kabisa kwa damu ya Yesu, kwa sababu inanena mema kuliko ile ya Abeli. Damu ya Abeli ukirudi kwenye Mwanzo 4 kuanzia mstari wa 10 mpaka 12, si unaona kabisa damu ile ilimwagika mwilini na damu ile ikadai laana, ikadai mauti. Okay, siongelee damu ya Yesu, ni damu ya mwana kondoo. Namba 4. Namba 4, damu hii, faida ya matumizi ya damu ni kupata utakaso. Sasa tunatakaswa kwa damu ya mwana kondoo, sio kwa damu ya Yesu. Tunatakaswa. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 12, maandiko yanaelezea ya kwamba tunatakaswa kwa njia ya damu yake Mwokozi Kristo Yesu. Namba 5, kuingia patakatifu kwa njia ya damu. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 19, utaona maandiko yanaelezea juu ya namna ya kupaingia patakatifu kwa njia ya damu. Watu wengine wanaingia kwa shetani kwa njia ya damu. Anamtoa mtoto wake kafara ili awe na ushirika na Ibilisi, kwamba wanaingia kuzimu kwa njia ya kafara ya damu. Wanaingia kwenye malango ya nyumba za watu kwenda kuwaloga kwa njia ya kafara ya damu za watu. Ni mtu anatoa kafara mahali ili aje akuroge. Wachawi huwa hawafanyi kazi bila damu. Wachawi wengi tumewakamata kanisani hapa na wameacha uchawi. Ukiwauliza walikuwa wanakula nini, wanakuambia nyama za watu na damu za watu. Wengi tu, wachawi wengi tumewakamata hapa. Nitakuja nilete shuhuda za wachawi ambao tumewakamata hapa, waeleze jinsi walivyokuwa wanafanya vitu vyao vya kichawi, utashangaa sana. Kwa hiyo Una uwezo wa kuingia patakatifu kwa njia ya damu, kwamba Baba Mungu nakusogelea kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Unapoitumia damu ya Kristo Yesu iliyotoka mwilini mwake kwa ajili ya kumsogelea Mungu na kusema naye, ile damu inakutengenezea njia, ile damu inakusafisha, inakutakasa, unakuwa safi kwa ajili ya kuingia patakatifu. Namba sita ni kusafisha vitu vyote kwa njia ya damu, kwamba mimi na wewe tunasafishwa kwa njia ya damu ya mwana kondoo, lakini pia una uwezo wa kusafisha kila kitu kwa njia ya damu. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 mstari wa 22, maandiko yanasema karibia vitu vyote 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 usafishwa kwa damu, na pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo. So una uwezo wa kusafisha. Sasa hapa kwenye kusafisha kupo kwa namna mbili. Unaweza ukalisafisha shamba lako kwa njia ya damu ya Yesu ya zabibu. Unapiga covenant pale, una sprinkle kwamba kwa jina la Yesu naitumia hii damu ya zabibu kwa ajili ya kutakasa hili shamba. Ikiwa kuna chochote kilichowekwa, wengi wananunua ardhi wanashindwa kujenga kwa sababu wanapandiwa vitu kwenye ardhi. Na wewe lazima uitumie damu ile ya zabibu ya Yesu kwa ajili ya kwenda kuvunja, kwa sababu maandiko yanasema inanena mema kuliko ile ya Abeli. Unaenda unatakasa shamba lako, unatakasa nyumba yako kwa njia ya damu ile ya zabibu kabisa. Unatakasa mwili, magonjwa yanaondoka kwa njia ya damu ya zabibu. Wengi wanashuhuda hapa kanisani juu ya kutumia ile damu ya Yesu ambayo ni mzao wa mzabibu, na wanapokea uzima katika mwili. Kwa hiyo una uwezo wa kutakasa mwili wako, magonjwa yakaondoka kwa njia ya damu. Una uwezo wa kutakasa roho yako kwa njia ya damu ya mwana kondoo. Damu zote mbili hizi zinaleta utakaso kulingana na kile kilichofanyika kwenye eneo husika, aidha la rohoni. Kama ni eneo la rohoni, lazima uitumie damu ya mwana kondoo. Kama ni eneo la mwilini, tumia damu ya Yesu kabisa, shika mwilini, nena kabisa. Namba 7 ni upatanisho kwa njia ya damu, kwamba tulipatanishwa na Mungu kwa njia ya damu. Kolosai 1 mstari wa 20, maandiko yanaelezea kuhusiana na jinsi ambavyo tumepatanishwa na Mungu kwa njia ya damu. Namba 8 ni kutolewa mbali, kutolewa mbali na kurudi mahala pako kwa njia ya damu. Efeso 2 mstari wa 13, maandiko yanaelezea kwamba hapo awali kwanza tulikuwa mbali, lakini sasa tumekuwa karibu na Mungu kwa njia ya damu ya mwana kondoo, kwamba Kristo sasa kwa njia ya damu iliyotoka ndani ya mwili wake imekuwa sababu kubwa ya mimi na wewe kuwa karibu na Mungu, kwamba tunakuwa na ukaribu na Mungu, lakini si kwa ufahamu wetu, bali kwa njia ya damu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Namba 9 ni kufanya agano la milele kwa njia ya damu. Watu wanafanya maagano kwa njia ya damu. Kwenye familia zetu maagano mengi yamefanyika kwa njia ya damu. Ebrania 13 mstari wa 20 inaelezea kuhusiana na kufanya agano kwa njia ya damu. Kwa hiyo wewe sasa unayenisikiliza, una uwezo wa kufanya agano pia kwa njia ya damu. Unatumia maandiko haya niliyokutajia. Una uwezo wa kufanya agano kwa njia ya damu. Unashika ule mzabibu na unafanya agano kwenye ardhi kwamba kuanzia leo na mimi naanzisha new generation kwa jina la Yesu. Kumbuka wewe ni mwanzilishi wa generation mpya. Unaanzisha kwamba kuanzia leo na mimi nafanya agano la damu hii, kwamba nafanya agano kutengua maagano ya damu. Maandiko yanasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ile ya Abeli. Kwa hiyo maana yake ikiwa kuna damu zilizomwagwa zinazonena laana, zinazonena magonjwa, magonjwa kurithi, matakataka mengi kwenye familia, na wewe tumia damu hiyo, mzao wa mzabibu. Maandiko yanasema ni damu ya kunyunyiza, nyunyiza kwenye ardhi, nena, ongea we mwana wa Mungu, nena, tengua maagano ya damu yaliyofanywa aidha kwenye ukoo wenu ama na watu usio wajua waliokuendea kwenye madhabahu za uchawi, uganga. Na we chukua ile damu, chukua, nunua mzao wa mzabibu, nunua mzao wa mzabibu, tenga muda wako wa maombi, ingia kwenye maombi, kamata ule mzao wa mzabibu, mimina kwenye ardhi, na wewe nena, nena. Maandiko yanasema hiyo damu inanena mema kuliko ile ya Abeli. Damu ya Abeli inanena kwenye ardhi ikidai malipizi, mpaka Mungu akashuka kuja kuleta hukumu kwa sababu ile damu iliyokuwa inaongea kwenye ardhi. Damu nyingi zimemwagwa kwenye ardhi, damu nyingi zimemwagwa kwenye ardhi. Na wewe lazima uwe makini kwa jina la Yesu, uanze kunena, ufanye agano hilo na Mungu atakubariki. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Mchungaji Elijah Tarimo. Mungu akubariki sana sana sana. Kwa msaada wa maombi na mafundisho zaidi kuhusiana na damu, unaweza ukawasiliana nami kwa njia ya +255 746 00 22 66, +255 746 00 22 66.
Kwa wale walio Tanzania ni 0746 002266. Mungu wa mbinguni akubariki sana na amani ya Kristo iwe kwako katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na baraka zake Mfalme Yesu ziambatane na wewe siku zote, in Jesus name. Amen, amen. Shalom. Nakupenda na nakuombea. Amen.